Hujawahi kuona mtu anapiga mke wake kisa amevunja chupa ya chai? Yaani kwake chupa ya chai ina thamani kuliko mtu.
Kanisa la Efeso Baptist-Tabora, Tanzania. Tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara utakaofanyika kuanzia tarehe 30 ya mwezi wa 7 2018 hadi tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2018. Mkutano utafanyika katika viwanja vya kanisa lililopo mtaa wa Bomba Mzinga karibu na reli ya kwenda Mwanza. Mhubiri na mwalimu atakuwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Daniel Mgogo kutoka Mbeya.
Heshima ina gharama. Yaani ukiona mtu anaheshimika kuna gharama. Ukiona watu wanampa shikamoo mbili mbili wanaitika abe bila kuitwa, kuna gharama. Hakuna heshima ya bure, acha lifti.
Pia kutakuwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili Matias Aliko Mwanyamaki aliyeimba wimbo wa Shikamoo Yesu.
Shikamoo Yesu, shikamoo Yesu, shikamoo Yesu, niko chini ya
Naye ataimba siku zote za mkutano. Kwaya mbalimbali nazo zitaimba. Mkutano utakuwa unaanza saa 8 kamili mchana hadi saa 12 kamili jioni, huku semina ikiwa ni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 mchana kila siku kuanzia hiyo tarehe 30 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2018. Sasa hii si ya kukosa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, Yesu yupo kwa ajili ya kuwaponya.
Shikamoo Yesu, shikamoo Yesu, shikamoo Yesu, niko chini ya miguu yako.
Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Tabora, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nimshukuru Mungu sana kwa kufika kwako na ushirikiano mkubwa ambao nimeuona wa watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Hakuna kitu ambacho kinalijenga kanisa kama umoja wa namna hii. Wenzio wanapoandaa mashambulizi kumshambulia shetani, alafu na wewe ukamuunga mkono kumshambulia shetani, hiyo vita inakuwa na nguvu ya aina yake. Haleluya. Kuliko unamshambulia shetani, mwingine wanainuka kumtetea. Hii inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu kwa ushirikiano ambao mnashirikiana hapa Tabora. Hayo ni mahubiri tosha kwamba umoja wenu ndio nguvu yenu. Mkisambaratika adui anapata mwanya wa kuwashambulia. Jina langu kama alivyoacha mchungaji nijitaje mwenyewe na wengine mmesikia kwenye matangazo, ndio hivyo hivyo, naitwa Daniel Mgogo, natoka Mbeya. Na safari hii nimeleta mahubiri yenye mwendo wa mafundisho. Ni injili itakayopita lakini kwa mwendo wa mafundisho. Nataka utoke hapo umeelewa. Kuna mtu mmoja alisema mkihubiri wakati mwingine mnatoa macho mpaka tunaogopa. Safari hii hatolewi mtu macho wala mshipa, ila nitaenda taratibu mpaka uelewe. Kufika Jumapili kama bado utakuwa hujabadilika, na itatokea labda bahati mbaya ukafika jehanamu, na wewe ukamwambie shetani sikufika hapa kwa bahati mbaya. Umwambie shetani kwamba kwa kweli nimekomaa, walihubiri kweli na nilielewa na nilikomaa. Kutokuokoka sio kwa sababu ya kutokuelewa, ila kwa kiburi changu tu niliamua kukomaa. Ndio maana tumeamua tukuletee ujumbe ambao utafika kwenye moyo wako na utakuelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako safari hii lazima uelewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilimwomba Mungu anipe injili rahisi, injili ambayo ataelewa aliyekwenda shule na wewe ambaye shule ilikupita pembeni. Tutasema ujumbe ambao lazima utatuelewa tu. Uwe umesoma ukusoma, nataka wote niwaweke level moja muweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakwenda taratibu kidogo kwa kasi ya uinjilisti yenye mwendo wa mafundisho, ili uweze kuelewa kila ambacho tunataka kusema. Na nikupe angalizo tu kidogo. Ukija kwenye viwanja hivi, kadhehebu kako niwekee pembeni, sina shida nako. Nataka uniletee roho yako, ndio nataka shughulika nayo hapa. Mimi sitaki kujua we kanisa lako ni la ngapi, lakini nataka kusema na moyo wako ambao siku ya mwisho utautolea hesabu ya ulifanya nini ulipokuwa duniani.
Kwa sababu madhehebu tunayo mengi, kila mmoja na la kwake, kila mmoja anajisifia kivyake. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba pamoja na tofauti zetu za madhehebu, lakini kuna mahali tunapokutana, napo ni msalabani penye wokovu wetu. Haleluya! Hapo ndipo mahali tulipokutana. Wanatheolojia wenzangu wanakubaliana na mimi kwamba kuna mambo mengi ya kitheolojia tumekubaliana kutokukubaliana ili tuendelee kusonga mbele, si ndio mwenyekiti? Yako mambo mengi tuliokubaliana kutokukubaliana wanatheolojia. Kama we kanisa lako mtasali mkiwa mmelala kwenye mikeka, sawa. Kama mtatembelea magoti kutoka mlangoni, staili yenu. Kama mtakuwa mnaabudu mnagonga ukuta, sawa. Kama kwa namna yoyote ile, sisi hatuna shida na nyie. Lakini kuna mahali tunapokutana kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ya kwamba kwa njia ya toba tunausogelea msalaba na kukutana na Mungu wetu. Hapo ndipo tunapokutana. Kinyume na hapo, wewe utakuwa sio mwenzetu. Ukikataa wokovu wa Yesu msalabani, wewe sio mwenzetu. Ndio maana mtu yeyote anayekataa habari za wokovu alioleta Yesu Kristo, huyo nataka nikwambie sio mwenzetu. Hata kama unakuja kanisani tunakushukuru, kwa sababu hakuna kikundi kinachokosa mashabiki. Utakuwa shabiki wa Ukristo ambao ndani yako wewe haumo. Kwa sababu kuwa shabiki wa Simba na Yanga haimaanishi wewe ni mchezaji. Na bahati nzuri mashabiki wana nguvu kuliko wachezaji, ndio dunia ilivyo. Ndio maana timu ikifungwa, wachezaji wanapeana mikono, wanabadilishana jezi, wanapanda gari, wanaenda hotelini kula. Shabiki aliye Tabora analala na njaa. Anasema timu yangu imefungwa, chakula hakishuki. Wakati waliofungwa uwanjani wanakula kuku, mtu wa Tabora analala na njaa. Ndio uelewe ushabiki ulivyo na nguvu. Ushabiki na nguvu hujawahi kuona. Timu inafungwa Uingereza, Mnyamwezi analala na njaa huko Tabora, ambaye wala hata hawamfahamu na wala hata ana mpango wa kwenda huko Uingereza, lakini ni shabiki wa hiyo timu. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo ushabiki unakosekana. Tunaamini hata Ukristo una mashabiki ambao wanaufagilia, wanakuja na kanisani, wengine wanaimba na nyimbo, wanaufagilia. Tunashukuru pia kwamba chombo chetu kina mashabiki. Kwa hiyo kama na wewe ni miongoni mwa hao, alafu wokovu na ukataa, sisi hatuna shida na wewe, ila tunakutia moyo, endelea kutushabikia ili tusikose wanachama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu klabu ikikosa wanachama wanashindwa kuwahi kujenga uwanja, watashindwa kujenga ofisi. Na sisi tunajengaje makanisa bila mashabiki? Mashabiki lazima wawepo. Ndio maana mtu mmoja alisema, mbona wako watu wengine ni waovu kanisani hamuwafukuzi? Nikamwambia wewe huwezi kufukuza, sio kila gari lililo garage lina hasara. Kuna magari mengine ni mabovu kabisa yako garage. Unajiuliza kwa nini mwenye garage hatoi, lina faida zake. Likikaa pale garage, spare zikikosekana wanangoa mle, wanafunga mazima yanaenda. Spare ikikosekana wanangoa, wanafunga hapa linaenda. Lenyewe lile bovu linabaki kukongorewa kimoja baada ya kingine. Alafu spare zikisha kabisa likabaki vyuma chakavu na vyenyewe vinapigwa bei. Kwa hiyo hakuna gari inakaa garage kwa bila kwa hasara sana. Kwa na sisi tunao watu makanisani wengine wamekongoroka kabisa. Yaani huna matumaini kwamba atapona lini, lakini hakai pale kwa hasara ndugu. Kuna spare tunapata ziko mule. Tukitaka kujenga ujenzi tu wa kwanza kumwandikia barua. Spare zake hazina matatizo. Yeye ndo ana matatizo ya kiroho, lakini spare zinafaa sana. Tukikwaya ikitaka kusafiri watamuomba achangie, kwa sababu spare zake hazina shida, hazina matatizo. Uliwahi kuona traffic wanaliandikia gari lililo garage faini ya kwamba gari ni bovu? Wanajua hili lina kazi yake huko garage, hawataki kuliona barabarani. Kwa hiyo na wewe kwenye barabara za kiroho ndo utaruhusika, hawezi kuruhusiwa, lakini kwenye spare zako ni za muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako usitoke garage hata kama maisha yako mabaya, watachukua vifaa vya spare. Haleluya. Hey, wewe hujaona wengine tunawachagua mpaka kuwa viongozi wazee, sijui shemasi, sijui nani.
si mwenyekiti wa nini. Ukiangalia maisha yake ni mabaya, ila ni spare nzuri. Inatusaidia kanisa kusogea. Hayo mengine mtajuana na Jehova kule juu. Leo nataka tuanze utangulizi kidogo. Tuwe na utangulizi wa ujumbe ambao tutaenda nao. Na mnajua mahubiri yangu, kama unahudhuriaga mikutano, sinaga mistari mingi. Mstari mmoja siku 8. Na tunakuwa hatumalizi hata hivyo. Kwa sababu Biblia ina utajiri mkubwa. Nilikuwa nahubiri juzi semina moja ya wiki 2. Wale ambao walikuwa wanafuatia kwenye mitandao, wiki 2 tumehubiri mstari mmoja unaosema kila tendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Tumehubiri hako kama mstari wiki 2 na hatujamaliza. Nitarudi tena kwenda kumalizia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini safari hii, kwa sababu hapa wengi hamjanizoea, nisije nikawashitua, niwape mistari miwili ambayo tutaendelea nayo mpaka Jumapili. Mistari mingapi? Miwili. Kwa hiyo tukisoma leo, kesho ukija na Biblia ni kuwakazia wale ambao hawakuwepo, sababu tayari tutakuwa tumeshaisoma mistari yetu. Ni kutoka kitabu cha Kutoka. Kutoka kitabu cha Kutoka, mlango ule wa 3. Tusome mistari miwili, wa 9 na wa 10. Kutoka mlango wa 3. Yani kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari ule wa ngapi? Wa 9 na wa 10. Ule mstari, mistari ile miwili inasema, basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe na habari za wana wa Israeli ndio tutakaokuwa nayo hapa kuanzia leo mpaka siku gani? Siku ya Jumapili tutaendelea hapo. Kuna kitu unataka kutoa? Ngoja tumsubiri huyu mheshimiwa alikuwa anasogeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wana wa Israeli? Leo nitakupa utangulizi, alafu tutaanza kushusha nondo zenyewe za kuweka zege na nini kuanzia kesho. Leo nikupe utangulizi tu. Kwa nini wana wa Israeli? Unajua wasomaji wa Biblia wanafahamu sana ya kwamba safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanani ni picha halisi ya safari ya kanisa kutoka duniani kwenda mbinguni. Na ndio maana fuatilia sana matukio mengi yaliyotokea kwa hawa wana wa Israeli wakiwa safarini, ndiyo matukio tunayokutana nayo kanisa kutoka duniani kwenda mbinguni. Utagundua mkombozi wa wana wa Israeli huyu Musa, kuzaliwa kwake kunafanana sana na jinsi Yesu Kristo alivyozaliwa. Mazingira yao yanafanana sana. Na msomaji wa Biblia utakubaliana nami ya kwamba wakati Musa anazaliwa, ndipo lile tangazo lilikuwa linatoka linasema wana wa Israeli wote Waibrania walioko Misri, kama watafaulu kuzaa mtoto mwanaume, anapaswa kufanya nini? Kuuawa. Tangazo limetoka, alafu Musa anazaliwa, tangazo lilishafanyaje? Limetoka kwamba wanaume wote wanaozaliwa kutoka kwa Waebrania wanapaswa kuuawa. Lakini bahati Mungu wetu alivyo ajabu, wakati wanawinda kuwaua, Mungu aliwatunza kwa njia ya ajabu sana. Mungu aliwatunza kwa njia ya pekee. Na kwa nini Walianza kufikia hatua ya kuua watoto wa kiume. Biblia inasema hawa Waisraeli walipokuwa kule utumwani kule Misri, walikuwa wanazaliana sana kiasi kwamba mpaka wakaanza kutishia taifa. Wakasema hawa jamaa tukiwacha hawa watakuja kuwa wengi mpaka wakovertake wakachukua taifa letu. Sasa dawa ni kuwamaliza. Kabla hawajawaza kuwaua, walijaribu hata kutumia mbinu za kisayansi kwamba ili wasizaliane, mnaonaje wanaume wote wa Kiisraeli tuwape kazi ngumu, wafanye kazi ngumu kiasi kwamba wakirudi nyumbani wawe wamechoka sana. Lakini pamoja na kazi ngumu, ndio nilitaka kusema hivyo, pamoja na kazi ngumu, wakasema sawa jamaa, tunafanyaje? Ndio likaja wazo lingine sasa kwamba bora tuue wanaume wote, tukiua kizazi cha wanaume wabaki wa mama tu peke yao. Lakini bado wakashangaa jamaa wanaendelea kuzaliana. Na Musa amezaliwa kwenye hayo mazingira magumu. Biblia inatuambia kidogo afe, lakini Mungu akamuokoa kwa njia ya ajabu. Alafu ili Mungu aonyeshe kwamba yeye ni Mungu, akamchukua Musa kwa njia ya ajabu. Wasomaji wa Biblia mnajua sitaki niingie huko ndani. Akamchukua Musa akaenda kulelewa kwenye nyumba ile ile iliyotoa tangazo wanapaswa kuuawa. Acha Mungu aitwe Mungu. Mungu akitaka kufanya jambo hakuna wa kuzuia. Mungu akitaka kufanya kitu, hata ujipange kiasi gani, huwezi kuzuia kusudi la Mungu kamwe. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema tumwache Mungu aitwe Mungu. Musa amechukuliwa, amewekwa kwenye nyumba ya lile lile tangazo linalosema wanaume wote, watoto wa kiume wa Kiisraeli wanapaswa kuuawa. Mungu kampelekea huyo huyo. Waswahili wana Kiswahili ambacho sio kizuri sana. Wanasema sitaki ukafanye hivyo, lakini wanasema, ngoja nipindue kidogo. Wanasema ukiwa na kang'ombe kamoja na una kijiji cha wezi, mpelekee mwizi akufugie. Kwa sababu kama yeye ndio mwizi alafu kampelekea yeye, anaibaje sasa? Mlitaka niseme ile nyingine, sisemi. Kwa hiyo ukiona una kang'ombe kamoja katikati ya wezi, mpelekee huyo huyo mwizi mmoja wapo kokodi akufugie, ng'ombe wako yuko salama. Sasa tangazo linasema wanapasa kuuawa, alafu yeye Mungu anapeleka kwa huyo huyo mtoa matangazo ya kuuawa aende akamtunza. Akamtunza Musa, akakuwa sawa sawa, akaendelea mpaka tuliposoma mistari hii. Lakini kwa nini nafananisha na Yesu Kristo? Yesu na yeye amezaliwa. Biblia inasema mfalme wa wakati ule amepata taarifa kwamba Yesu amezaliwa. Si mnajua madaraka ni matamu. Fikiria katoto kadogo kamezaliwa kanatetemesha mtu mkubwa. Yaani unajiuliza wakati mwingine hivi huyu bwana mkubwa alifikiria kweli Yesu azaliwe akue mpaka anje kuwa mtu mzima, yeye bado yuko madarakani tu. Madaraka ni matamu. Mwangalie jirani yako mwambie madaraka ni matamu. Duniani kuna vitu, nilisema siku moja, kuna vitu viwili ambavyo mtu akikufanyia ukimsamehe una neema kubwa. Cha kwanza madaraka. Yaani kapatikane ka kikundi, wewe ambaye ni kiongozi, kanakotaka kukupindua, alafu umjue kiongozi wako ka kikundi, alafu msamehe, una neema kubwa. Madaraka ni matamu. Si ndio watumishi wa Mungu? Usikie kuna kamkristo kako mule ndani amejiorganize, anapanga watu wa kukupindua, umjue, umtambue, alafu msamehe, una neema kubwa. Kama hajatengwa bila kikao. Madaraka matamu. Wengine unajua nikisema madaraka matamu hamwezi kunielewa kwa sababu hujawahi kutawala. Unatawaliwa tu, unaamrishwa. Madaraka matamu, rafiki. Yaani kama hivi nimesimama hapa, unafikiri ni kitu kidogo? Yaani wote mko kimya, mnanisikiliza. Nikiwaambia simama, mtasimama. Kaa, mtakaa. Piga makofi, mnapiga. Nenda, mnaenda. Tuonane kesho, mnakuja. Unafikiri kitu kidogo hicho? I say madaraka matamu. Wewe hujawahi kujiuliza swali kwa nini watu wanagombea uzee wa kanisa wakati hauna mshahara?
Yaani makanisa mengine mtu anaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji ili aje achaguliwe tu kuwa mzee. Unajiuliza uzee una mshahara? Amen. Ni makanisa machache ambayo yanaachilia mshahara mpaka kwa watendakazi wale wadogo. Makanisa mengi posho na nini vinaishia kwa mchungaji. Sisemi siendelei kutoka hapo. Nasema tu makanisa machache, kama kuna zaka, kuna fungu la 10, kuna mshahara, anayepangiwa ni nani? Mchungaji. Kwa sababu tunafika macho tunasema havitoshi. Havitakaa vitoshe. Ni moyo wa kutoa huko pale pale tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wazee hawana mshahara, hawana posho. Lakini unashangaa mtu anang'ang'ana. Wasipomchagua anahama kanisa. Unajiuliza, ulikuja kanisani ili uje uwe mzee au ulikuja kanisani ili kuabudu? Sisi hatukujua kwamba unakuja kwa sababu ya cheo. Labda tungeangalia kama vyeo vipo tukukubali, kama vipo tukaambia katafute mbele ya safari. Lakini kwa nini watu wanapenda madaraka? Yaani akisimama mbele anawaambia haya tutoe sadaka, tuanzie nyuma. Kile kidole kile kinaenda. Alafu wote mnakuja kwa kidole chake. Unafikiri najionaje pale mbele? Anasema wote wamekuja kwa amri yangu. Madaraka matamu hata kama mulipi mtu. Wewe mwangalie mwenyekiti wa kwaya, mkimuondoa tu anaacha uimbaji, anahama na kanisa. Kwa nini? Alizoea kusema waimbaji tukae, tusimame, matangazo, niende, mwende, tukutane Jumatano. Yaani hata kama hamumulipi, zile amri anazotoa zinalipa. Madaraka matamu. Amen. Makanisa mengine mtu akimchagua kuwa na kacheo, anaenda kushona na suti, hata kama macho yake yalikuwa mazima, anatafuta na miwani. Ili hata akisoma matangazo aseme tangazo la kwanza, tangazo la pili. Wakati macho yake ni mazima tu, lakini mikwara ya madaraka. Mwangalie jirani yako, mwambie madaraka ni matamu ndugu. Haleluya. Alafu usikie kuna mtu anataka kukuondoa, alafu kamsamehe, una neema kubwa. Baba wa taifa alikuwa mpole sana. Lakini kuna kakikundi kalijiorganize eti kanataka kumpindua, kanahesabu degree zake, si vitu gani. Wanataka eti wamuondoe pale. We, aliwashughulikia. Kuna wengine walienda kufungiwa kule kwetu jirani kabisa. Ameambiwa utazunguka kwenye kitongoji tu, ukivuka risasi. Paka walipoomba na kutubu na kunyenyekea. Madaraka matamu. Ndio maana tusiende mbali, tusiende mbali. Kilichofanya shetani ashushwe hapa nini? Alipogusa kiti cha mzee, mzee akamwambia ungefanya jambo lingine ningekusamehe. Kiti alishughulikiwa mpaka leo, anakemewa mpaka na vitoto vya sande, toka shetani, toka. Kilichompanza kugusa viti vya watu. Haleluya! Mwangalie jirani yako, mwambie uwe makini na viti vya watu wewe. Kama unatamani kuwa na cheo, unatamani kuwa mchungaji, unatamani kacheo kokote, muombe baba yako akufungulie kanisa mahali. Lakini kunyemelea kwake akikugundua. Mwambie tu mzee, mimi nasikia wito tukafungue kanisa kijiji fulani. Nasikia wito twende mahali fulani, akupe support. Lakini sio kuja kusubiria. Muulize shetani kilichomponza. Madaraka. Sasa usikie mtu ananyemelea kiti chako alafu kamsamehe, una neema kubwa. Dhambi ya pili ambayo inafanana na hiyo. Usikie mtu, naongea na watu wazima, watoto mkalale. Usikie mtu ananyemelea suruali yako au kitenge chako alafu msamehe. Ni dhambi ambazo hazisameheki kirahisi. Yaani umemkuta mtu na suruali yako mama, alafu useme ni shetani, Mungu akusamehe. Utasahau kama uliwahi kuja kanisani, uliwahi kuwa na maombi. Kitakachokuja haraka sana pale, panga lilikuwa upande gani? Unasahau kabisa kwamba wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mwimbaji, wewe ni nani. Unamkuta mtu na kitenge chako. Ndio maana kama wako watu hapa wananyemelea vitenge vya watu, koma katika Jina la Yesu. Unaleta maumivu yasiyoisha. Unajua duniani bora uibiwe makochi, uibiwe TV, wabebe gari yako, mtabaki na kitenge chako mnafarijiana. Lakini wabebe kitenge hicho hicho rafiki, hii haisameheki. Na huko mtu hapo nanyemelea wake za watu. Wewe umeshindwa kutafuta wa kwako. Na tuko tubinti twingine hapa tunanyemelea suruali za wenzao. Wewe za kwako umeshindwa kutafuta, mbona ziko saizi nyingi huko barabarani? Katafute ya kwako, acha kunyemelea suruali za watu. Ndio maana saa nyingine mnachelewa kuolewa hivyo hivyo. Unapohangaika na magari ya mkaa, tafuta la kwako. Amen. Wengine wanaanza kusema kwa mahubiri haya kesho siji. Sawa. Lakini kidari po kalale nacho. Kwamba uache suruali za watu, uache sketi za watu. Wenzio unaleta maumivu yasiyopona. Kwani unaharibu ndoa za wenzako? Oh, mimi wa kwangu hapendezi. Nilishawaambia mimi, hakuna mwanamke mbaya duniani, hayuko. Kwa sababu wanawake kwanza hawana sura. Sura ya mwanamke inatengenezwa. Ukiona wa kwako mbaya, kaitengeneze. Kaiweke ikae sawa. Sura ya mwanamke iko kwenye mfuko wako wa suruali. Mfuko wako wa suruali ukitema madini, lazima mama atapendeza tu. Sasa wewe unamvalisha Juhudi kuinama, unasema hawapendezi. Wanapendeza na Juhudi kuinama wanawake. Unazijua Juhudi kuinama? Nenda kwenye 200 200. Juhudi yako kuinama na kuchambua. Sasa uliwahi kuona mwanamke anapendeza akivaa juhudi kuinama? Piga pamba mke wako uone kama hapendezi. Hao wengine unaona barabarani nasema hey, wameumbwa. Hawakuumbwa, wamegharamiwa. Kuna watu wameingia mikono mfukoni wakawagharamia. Gharamia na wewe wa kwako. Ukitaka mke wako aonekane kama mbunge wa viti maalum aliyetoroka vikao, ataonekana kama mbunge wa viti maalum. Ukitaka aonekane kama mshamba aliyekimbia shamba, ataonekana hivyo. Amen. Hallelujah. Kwa hiyo mbili hizi, madaraka na suruali na vitenge vya watu, hazisameheki kirahisi. Amen. Sasa Herode amefika mahali anamuogopa Yesu, katoto kadogo. Anatuma watu wakaue kuanzia miaka 2 na kufanya nini? Na kushuka. Watoto wanakufa, anayetafutwa Yesu. Ashukuriwe Mungu wetu anavyoipenda Afrika. Hallelujah. Anavyoipenda Afrika. Biblia inasema akamchukua Yesu, akamleta Afrika, akatunzwa Misri. Alafu mission mmoja alikuwa ananiambia, unajua sisi tuliwaletea Yesu. Nikasema yupi? Mliyetuletea nyie yupi? Si mnajuaga kanisa letu sisi limetoka Marekani huko. Nikasema bahati mbaya Yesu naye msema hajawahi kukanyaga Amerika, ila amewahi kukanyaga Afrika. Ameishi, amekunywa maji yawezekana ya mto Naili yaliyopita hapo Mwanza hapo tu. Nikamwambia wewe mmetuletea utaratibu wa jinsi ya kumwabudu, lakini Yesu tulikuwa naye. Amekaa kwetu Afrika. Wakati mwingine wa Afrika mnajiona watu duni kwa kutokusoma historia. Amen. Vitu vingine lazima ujiongeze. Soma, eleweka. Waafrika wanajiona watu duni, tumetukuza wazungu miaka yote. Ndio maana mimi nilisema kama ningekuwa na mamlaka nchi hii, nasema siku zote na ninarudia, kama nikukosea nikosee zaidi, kwamba mimi ningekuwa na amri nchi hii, hata vitabu vingi vya historia ningefuta viandikwe upya, kwa sababu vimeandikwa kwa mfumo wa kutukuza wazungu na kumleta down Mwafrika. Wewe unakutana na kitabu kinasema mzungu wa kwanza kupanda mlima Kilimanjaro alikuwa soso. Unakuwaje wa kwanza kwenye milima ya watu? Unakuwaje wa kwanza? Aliyekupeleka huko ni nani? Aliyekwenda kuongoza njia tunapita hapa tunaenda ni nani? Kwa nini kitabu kisiseme Mwafrika wa kwanza kumpeleka mzungu Kilimanjaro alikuwa Masawe? Kwa nini? Kwa nini tuanze na mpelekwaji kuliko mpelekaji? Eti huyu Livingstone aligundua milima ya Ukinga huko Mbeya, aligundua. Unagundua milima ya watu. Wanatafuta mipini ya majembe humo, wanawinda swara, wanaenda humo. Wewe unatoka from nowhere eti nimegundua. Unagundua ya milima ya watu. Yaani mimi niingie kwa mtumishi wa Mungu, nifike pale sebuleni, nianze kufungua friji sema nimegundua soda, nimegundua chupa ya chai, nimegundua alafu naye aseme, "Hey, asante kwa kugundua. Nimegundua." Alafu aanze kuambia na watoto wake, wa kwanza kugundua soda alikuwa Daniel Mgogo. Watoto kama wana akili watakuuliza, baba, aliyenunua friji ni nani? Ni mimi. Aliyeweka soda hizo ni mimi. Sasa atagunduaje mtu kutoka Mbeya wakati soda zilikuwepo hapa? Vitabu vingine hawakutuandikia sisi. Walikuwa wanawaandikia wazungu wenzao kwamba mimi nimewawahi nyie, sio sisi. Sio sisi tufundishe watoto wetu. Hasa tukisema wa kwanza kupanda mlima alikuwa fulani, linatuongezea ugali gani hapa? Alafu eti ndio huyu mtoto ana akili, anamkumbuka mzungu aliye wa kwanza kupanda na akili. Angekuwa na akili kama angejua jinsi mahindi mangapi anaweza kuweka kwenye shimo, na mbolea gani inaweza kukuza, ng'ombe gani anaweza katoa maziwa akila nini. Hiyo ndio ingemsaidia kuliko kukariri majina ya watu yasiyotuongezea ugali. Amen. Yaani hata haya majina haya tungebadilisha kabisa. Sijui ziwa Victoria hamna, ziwa Masanja. Ndio tutawatukuza hawa mpaka lini? Ndio maana wanasema historia ina mambo mawili. Ina maumivu, ina furaha. Kuna wakati unaweza ukarusha ngumi kwa sababu ya historia tu. Kuna wakati unaweza ukamkarimu mtu kwa historia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mwafrika usijione mtu duni. Amen. Wewe ni mtu wa maana. Ni mtu wa maana kabisa. Usijione mtu duni. Mungu alituweka, alituthamini. Ndio maana Yesu akaja akaletwa, akatunzwa Misri. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Piga makofi mengi na vigeregere. Ndio maana nimekwambia hii picha ya kanisa kwenda mbinguni na Israeli kwenda Kanani vinafanana. Lakini swali ambalo watu wengi wanajiuliza, hawa wa Misri nao wasema hao kwamba waliwatesa Waisraeli. Waisraeli walifikaje pale mpaka Mungu akawakomboa? Nataka nikupe kashule kidogo alafu tuingie kwenye application. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kilichowapeleka wana wa Israeli kule Misri wote tunakijua ya kwamba kilichowapeleka ni njaa. Mwambie jirani yako njaa. Siku zote nasema cheza na kitu kingine lakini sio njaa. Kama kuna vitu duniani ambavyo havizoeleki ni njaa. Njaa haizoeleki. Njaa haijawahi kumwacha mtu salama. Njaa ikafika mahali ikasambaratisha familia ya watoto wa Yakobo, wakajikuta wako utumwani Misri. Kwa sababu ya nini? Njaa. Amen. Ndipo Yakobo baba yao akawaambia, hivi nyie mnaangalia na hapa na huku tunakufa njaa. Nimesikia chakula kiko Misri, nendeni mwende mkakitafute. Kwa hiyo njaa ikawakimbiza kule kwao na wakajikuta wako Misri. Mwangalie jirani yako, mwambie unaifahamu njaa? Amen. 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 Njaa. Njaa ni mbaya. Kwa kweli imesambaratisha familia nyingi, si ndio wapendwa? Ziko familia zimesambaratika, sio kwa sababu, ndio maana wakati mwingine wachungaji watakuwa mashahidi. Kuna watu wanakuja ofisini, baba mchungaji, naomba uniombee, ndoa yangu inasumbua, utuombee, na sisi tunakimbia kuwaombea. Kumbe tungepaswa kuwauliza swali la ufahamu kwamba upendo umeisha ndani ya nyumba. Naomba tukuulize swali la ufahamu. Nyumbani unga upo, maharage yapo, vitu vya kutumia vipo, ili ndio tuanze kumtafuta shetani. Kwa sababu kuna ndoa nyingi zimesambaratika, hakuna cha shetani, kuna njaa. Unajua Njaa ikiingia kwenye nyumba na upendo unapungua. Ukiona watu wanaitana sweet honey, wanashiba. Mahali palipo na njaa hakuna cha sweet wala honey. Wala ukiona mwanaume anaondoka nyumbani, anaaga nyumbani, anamwambia mke wake, ndio anatoka nyumbani kuko salama. Pakiwa na njaa hakuna mwanaume anayeaga. Anakuwa kama anajinyosha ukutani hivi ndo anaenda sha. Kwa nini? Kwa sababu kuna swali wamama wanauliza hatupendi kulisikia. Ukisema naondoka, sasa kwa hiyo unatoa charge. Na mfukoni huna kitu. Unafanyaje? Ni kutoroka tu. Watu wanauliza, baba anasema alikuwepo hapa hapa, ngoja tumwangalie. Wewe wapi kisha kata mitaa. Njaa inasambaratisha familia. Njaa imefanya watu wengine wakimbie. Naenda kumsalimia mjomba, si shangazi, hakuna cha upendo hapo. Njaa ipo nyumbani. Ni shida. Naambiaga wachungaji tukiwa kwenye semina, usifanye kikao na wajumbe wenye njaa. Kila ajenda wanapitisha. Hata ukiweka ajenda ya kufuta kanisa wanasema ipite. Kila ajenda ipite. Wana njaa. Njaa sio ya mchezo. Wewe fuatilia. Siku moja Yesu na ujumbe wake ule mzuri, lakini alishindwa kuwahubiria watu wenye njaa. Anahubiri majamaa ya muelewi, akasema hawa hakuna cha shetani hapa. Maana wakati mwingine tunakemeaga watu, hey, wengine mnalala hapa mapepo hamna. Wengine usiku walipiga deshi. Amekuja kanisani ana njaa zake, unafikiri atasikia neno? Yesu akawaangalia akaona hawa hakuna cha shetani, wana njaa. Kaleta mikate na samaki wakala. Hapo ndo aliposema shalom, akasema shalom. Wameshashiba. Paka na kesho yake wakaalikana ili waje wamfuate. Wakakuta pale kiwanjani hayupo, ameenda ng'ambo. Wakasema tutakodisha mashua, zitalipana gharama kwenye mikate. Wakaenda, wakafika kule wakamkuta Yesu. Wakasema mwalimu, tumekutafuta sana. Akajua hawa kilichowaleta nini, kawapa ya uso. Najua mmekuja sio kwa sababu mliona miujiza na ishara, lakini mmekuja kwa sababu mlikula mikate. Akasema naona jamaa alivyomuelewa. Jamani, muelewa kweli. Hebu tengeneza tena. Akawaambia jamani, baba zenu walikula mana jangwani wakafa. Leo ninacho chakula kishukacho kutoka juu. Aya, ametaja chakula. Wakamwambia utupe hicho siku zote. Tumechoka kukuomba kila siku. Tuwekeane mkataba. Tupe hicho. Wakasema kama cha duniani kilituchanganya, cha mbinguni sio kitakuwa kitamu zaidi. Utupe hicho siku zote. Akamwambia mnakitaka? Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyu atakuwa na uzima wa nini? Wakamwambia pardon? Unaweza ukarudia tena? Umesema? Akamwambia aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu atakuwa na uzima wa nini? Wakasema wale ambao hawakuwepo jana yake kwamba huyu ndio mlisema anatengeneza mikate, ametufundisha ushirikina, kula damu za watu na nyama za watu. Akasema ana maneno magumu hivyo hivyo, subirini mwishoni. Mwishoni anatengeneza mikate. Akasema leo hamna cha mkate. Mkate ni mimi. Biblia inasema mkutano wote kama huu wakamwacha. Wakabaki wale ashazi 70 na wenyewe wakasema ni wa kufanya kazi na huyu, na wao wakamwacha. Wakabaki kamati tendaji ya wale mitume 12. Na wao wakataka kuondoka, wakafikiri wanamsubiri aseme samahani. Akasema mimi sisemaki samahani, hakuna cha excuse, na nyinyi mkitaka kwenda njia ile. Petro akarusha taura kuokoa wenzake, akasema twende kwa nani Bwana? Kwako kuna maneno ya uzima. Lakini njaa iliwafanya watu wamtafute Yesu. Wachungaji, msifikiri watu wote wanaokuja kanisani wana hamu na Mungu. Kuna watu wengine wana matatizo yao. Biashara zao zimekwama, pana njaa. Vitu vingi wanavifanya haviendi. Wanasikia matangazo kwenye redio, uje mwenye mikosi na nini. Sasa kumbe njaa yangu inaweza kupata utatuzi pale. Anakuja Mgogo atakuombea. Wengi mmekuja hapa sio kwa ajili ya mahubiri, mnataka tuwaombee kwa ajili ya njaa ili mwende mkapate mafanikio. Lakini ngoja nikwambie, kama utatugeuza wachungaji Watu wa kukunufaisha kimwili, mambo ya kiroho hayatakusaidia. Umetufanya waganga wa kienyeji. Sisi tunatamani tukuombee ukiwa mtoto wa Mungu, tukuombee ukiwa mwana wa Mungu. Hata ukifanikiwa, biashara zako zikienda, uendelee kumtukuza Mungu. Useme asante Bwana, wewe ni baba yangu, sitakuacha. Hata nikibarikiwa nitakuwa pamoja na wewe. Leo tunatengeneza wapagani wastaarabu. Wanakuja watu tunawaombea, biashara zao zinaenda, zikishaenda hatuwaoni tena kanisani. Hivi ulikuja ili tukufanya uwe mpagani mstaarabu? Tunakuuliza kanisani, oh, siku hizi mwanaanza kuongea Kiingereza cha vina. I'm so busy nowadays. Mambo yameshamnyokea. Mtu wa kumwacha dukani, biashara zangu. Unajua tena mchungaji, maombi yenu, maombi yenu. Kwa hiyo unatushitaki kwamba tulimwambia Mungu akubariki ili upotee. Unataka kusema kama Adamu. Mungu anamuuliza umekula matunda, anasema ndio, lakini aliyesababisha ni wewe. Anasema nilipokuwa peke yangu nilikuwa siri. Huyu uliyesema si bora ukae peke yako kaniletea, ndio kaleta majanga. Kwa na sisi unataka kusema haya maombi tunayokuombea ili Mungu akubariki, kwa sababu ndani ya mkutano huu tunaenda kuachilia baraka za Mungu. Tunaenda kumuomba Baba yetu aliye juu awabariki wale ambao vipato vyenu vilikwama, abariki nyenyue hata nyinyi ambao afya yenu za mgogoro, wale mlioteswa na mapepo na nguvu za giza, tunataka ziondoke, ubaki huru katika jina la Yesu. Hiyo ndio kazi ya Jehova. Biblia inasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alipodhihirishwa alikuja kuzivunja kazi zote za shetani na zitavunjwa katika jina la Yesu. Lakini wasiwasi wangu, ukishapona unaenda wapi? Tutakuona kanisani? Au ndio bye bye? Au ndio ukisikia mikutano, wana mikutano siku hizi niko busy. Wanakuambia FPCT wana mkutano pale, oh, wale wanapiga makelele sana. Si sasa mambo yamemnyokea. Anasubiri afilisike ndo anakuja tena mchungaji, wanafuata yale makelele, mchungaji mambo hayaendi, mambo. Unajua kuna watu wanataka kujifanya magari, yani anaenda garage akiwa na tatizo. Yaani unakuja kanisani mpaka upigwe na shetani huko. Akung'oe side mirror, akung'oe matairi, akuvunje spring, ndio unakuja garage kanisani. Tukikutengeneza barabarani huna hamna garage. Yaani unalifanya kanisa la kwenda wakati wa matatizo tu. Ndugu, siku moja nilikuwa nahubiri Dar es Salaam, nikasema usifikiri polisi wako pale kupokea matatizo tu. Nikamwambia hata baraka wanapokea. Nenda siku moja kituoni, una shida, ambia leo nimekuja kwa raha zangu. Kilichokuleta, nimeuza duka mwaka mzima bila kuvamiwa na jambazi wala nani, kwa sababu ya ulinzi wenu nimekuja kuwashukuru. Nimeleta 200,000 zangu hapa, mwe mnakunywa soda na mafuta ya pikipiki nini. Nimeona ni washukuru. Unafikiri wapokee? Unafikiri wanapokea tu matatizo tu? Hata baraka washirikishe. Kwa hiyo sisi unaenda kituoni una tatizo. Ndio maana hata wao swali lao la kwanza, shida gani? Maana wanajua hatujawazoeza kupeleka baraka. Tumewazoeza kupeleka matatizo. Amen. Polisi wana kazi kubwa wanayoifanya. Ndio wakati mwingine nawashangaga watu wanatukana polisi mtandaoni. Ah, polisi hovyo, polisi. Namwangalia mtu nasema huyu kwa kweli waliotakiwa kuwa mirembe ni wengi. Sema tu wodi haitoshi. Unatukana wakati unafanya biashara na mimi sio ni kazi yao. Wewe au unataka siku moja nchi itangaze polisi wote wapumzike mwezi mmoja. Wote wasiwepo benki wala madukani wala wapi. Tuone kama mtafanya biashara. Tuone kama mtapeleka pesa benki. Tuone kama mtafanya mambo yenu. Kwanza maduka yatafungwa kwa sababu itakuwa sanda karawe. Mwenye kupata apate, mbabe achukue. Leo Unauza mpaka unaramba na mate 200,000, laki ngapi? Kuna watu wako huko wanazunguka ili urambe mate salama, ukaziweke salama, unauza salama. Leo unawatukana, sio ni kazi yake kweli. Siku moja pale Dar es Salaam tuko kwenye daladala, wanasema polisi nao ni kero, traffic hawa kero. Nikasema nyie kero hawa jamaa wa kero. Mungu tafikiri kasikia bwana, ikashuka mvua. Iliposhuka mvua, traffic akatoka pale alikuwa anaongoza magari, akaenda na yeye kukimbia mvua, ni binadamu. Akawaacha sasa. Kwani tulienda tuka pale pakawa wakwenda hivi hawaendi, wakuja hivi hawaendi. Kila mmoja kichwa kiko nje kinaroa na mvua. Hey, sogea. Hey, rudi nyuma. Wewe rudi nyuma wewe, wanatukana na matusi hapo wewe nani hey, hey. Mimi nikawaambia tulikuwa tunabishana kwenye daladala. Polisi wameondoka sasa, mko huru, nenda. Mvua imewatolea kero, muwe huru sasa. Zikaanza kutafutwa namba, watu walipiga mpaka zile za mitandao ya Vodacom. Wanatafuta msaada wa polisi. Ndio trafiki akaja na mwamvuli, pangua pangua magari pangua, ndio akaanza kwenda. Akasema nyie, unajua ukiwa na kitu huoni kuwa huwezi kuona umuhimu wake mpaka kitakapotoka. We, si ndio maana wakati mwingine unamdharau mmeo. Ah, mwanaume gani? Mwanaume suruali. Elelelele. Subiri aondoke. Subiri rest in peace, utakumbuka na makofi yake. Kwamba angekuwepo hata nikemee tu. Hata ni anipige na kidogo alafu nilie kidogo, angekuwepo. Waulize wajane wanavyokumbuka waume zao. Walipokuwa hai walisema hawana faida, muone suruali sijui nini akienda kule kama nakuja huku. Subiri afe ndio utakapoona umuhimu wake. Unaweza ukaona umuhimu wa mke wako haupo, kwa kuwa yupo, anakufulia, anakupikia, anafanya kila kitu. Unasema ah, mwanamke huyu ni mzigo tu, hana kazi yoyote hapa nyumbani. Hey. Subiri aende, uone rafiki zako watakavyokuwa mbu na inzi. Wakufua hayupo, wakuosha vyombo hayupo, wakupiga deki hayupo. Unaanza kuhesabu. Maana sisi wanaume, Mungu sijui alifanyaje, ametupa uwezo wa kufikiri budget ya lisali moja. Ndio maana hata ukiandaa chakula mama kama hayupo, mimi watoto wangu wanajua mama sipokuwepo ni wakati wa kula ugali na maziwa. Shortcut. Sitaki nyanya, vitunguu, sijui nini, maziwa. Kwa hiyo ni kusonga ugali, maziwa. Nimewapendelea sana parachichi pembeni. Yaani hapo ndo nimejitahidi mboga nyingi. Kwa nini nawaza vitunguu nakataje, nawaza nyanya nafanyaje, hey, maziwa. Mama kiwepo nyumbani, huoni umuhimu wake, unamtukana au unafanya nini? Rafiki, mheshimu sana mke wako huyo. Amefanya mambo mengi ila wewe huyaoni. Paka wakati mwingine nilisema wengine anatoka dukani amenuna hivi. Wanamwambia za kazi. Na. Eti ametoka kufanya kazi ngumu, eti mke wake alikuwa anaishi tu hapa na kula bure. Unamuuliza, yani wewe kazi ngumu kukaa dukani? Nitajie kazi unayoifanya dukani nje na kutaja bei. Sema kazi ya dukani zaidi ya kutaja bei ni 500, hii 1000, hii hapa 2000, hii hapa pale 25,000, hii 100,000. Ndio kazi ngumu. Paka unarudi nyumbani mdomo uko hapo unasema kuna mtu yuko nyumbani anakula bure. Mimi nafanya kazi ngumu ya kusema 500, 1000, elfu ngapi? Yaani hiyo ndio unaona kazi nzito. Mmoja nikamwambia, kwa nini msibadilishane kidogo? Mama akafanya kazi ngumu ya kutaja bei 500, 1000. Wewe na wewe unenepe nyumbani, uamka asubuhi, uoshe vyombo, upige deki, ukusanye nguo za watoto, ufue, ukatafute matembele, upike, usonge ugali, umpelekee yule anayefanya kazi ngumu ya kutaja bei chakula, rudi tena ukachote maji, ukapokee watoto wakitoka shule, ufanye kazi zote kwa mwezi mmoja na wewe unenepe. Akaniambia, hey, mtaziweza. Wewe si unayesema mzigo huyu hana kazi, wewe utashindwaje kuziweza sasa? Wanaume, acheni dharau. Acheni dharau katika jina la Yesu. Mke wako anafanya kazi ngumu, ila bahati mbaya huzioni. Leo kwenye semina nimesema wamama wametupa heshima. Wamama wametupa heshima kiasi kwamba mpaka tunajisikia fahari.
Mimi sasa naitwa Baba Joshua, Baba Hekima, Baba Faraja, wakati leba sikuwepo. Aliyetoa macho kama panya aliyobana na mlango ni mke wangu. Mimi nimekaa kwenye benchi nasubiria mtoto kama vile nasubiri basi la kutoka Mwanza linaingia saa ngapi. Ikipita nguo nyeupe pale, oya, vipi? Wakati mwenzangu huko ndani anaongea Kiingereza na Kifaransa. Ananena kwa lugha bila Roho Mtakatifu. Amebanwa ili litoto langu litoke salama. Limezaliwa litoto, mikazi yangu. Nimekuwa baba sasa, baba. Umeiona kazi ya mwenzako zezeta wewe. Huyo ni kazi ya mwenzako. Unamdharau alafu unasema huyu sioni faida yake. Yupo tu nyumbani, ni mzigo. Ni mzigo kweli. Katika jina la Yesu kichwa chako kifunguke kuanzia leo. Katika jina la Yesu, wewe mwanaume uliyoko hapa, kichwa chako kifunguke katika jina la Yesu. Anza kumuona mkeo kwa jicho lingine. Kama ulikuwa unamdharau, anza kumpa heshima yake. Amekuheshimu mno. Amekupa heshima, unaitwa baba fulani. Amekupa heshima. Kama unafikiri nasema uongo, mwache mama aondoke nyumbani kama heshima yako itakuwepo. Hata waliokuwa nakupa shikamoo zitaishi, utasikia tu hoya za leo mshikaji. Ha, we mimi baba we. Hey. Unapita barabarani wanasema usimuone mwanaume huyo hovyo. Ha, nitaoa mwingine. Ukioa mwingine tayari una kovu. Na yeye utakaposema tu nipeleke maji bafuni, ndio maana mwenzangu alitoka, ndio maana mwenzangu alitoka. Unajaribu kusema oh chakula hiki chumvi, hey hey hey, umekuwa mkosoaji kiasi hicho. Ndio maana mwenzangu, ndio maana mwenzangu. Wewe bora mtunze huyo huyo, haleluya. Hata kama kamama kana matatizo. Kwani uliwahi unafikiri yuko mwanamke duniani ambaye hana mapungufu? Kama unafikiri binadamu ana mapungufu, sasa sijui utaoa nani? Kwa sababu hata malaika na wenyewe wanayo. Maana wako watu wanasema mimi sio malaika. Nani alikwambia malaika wakosei? Shetani alitoka wapi? Hakuwa malaika. Na wale malaika wengine mnaosoma Biblia walitembelea binti za nani hawakuwa malaika. Oh, mimi sio malaika. Na wenyewe wanakosea. Ambaye hakosei ni Mungu Baba mwenyewe. Baba yetu ndiye ambaye hakosei. Na unajua kwa nini hakosei? Kwa sababu yeye hana wa kumkosea. Chochote atachokifanya yeye ni kwa utukufu wake. Akikuzaba kibao unataka kusema amina. Akichukua katoto kako unataka kusema Bwana ulitoa, Bwana umechukua, jina lako libarikiwe. Amen. Yeye haraumiwi kwa chochote. Jamaa mmoja ametangaza mashitaka, anamshitaki Mungu eti kwa nini anashindwa kucontrol nature. Amepeleka kesi mahakama ya dunia, anamshtaki Mungu. Na mahakama huwa haikatagi kesi. Wameipokea, wameikubali, wamempa summons akamtafute Mungu aweke sahihi ya kuja mahakamani. Kwa mpaka leo anayo. Kwa hiyo wewe mdogo wangu hapo ukianza, hey, Bwana yuko hapa, atakuja na summons yake. Yuko wapi aniweke nani hapa? Kuna watu wamepinda vichwa vyao kama dawa za mbu. Unashughulika na Mungu rafiki, ogopa Mungu wetu. Mungu anatisha, hataniwi. Amen. Ndio maana kuna watu tunahubiri hapa nasema mimi siwezi kuokoka, labda shuke Mungu mwenyewe. Wewe unafikiri Mungu ni mwenyekiti wa kijiji? Unafikiri Mungu ni mbunge mpaka shuke yeye? Na kwa nini ashuke wakati majembe yake tupo? Tupo tunaowakilisha mbingu. Tupo ambao ametutuma tufanye kazi yake. Usipotusikia cha moto utakiona. Ndio maana hata yule aliye wa kuzimu akasema, baba, labda umtume nani kutoka kuzimu. Akasema wako walio hai duniani wanapeleka injili. Usipowasikia hao, na yeye atakuja hapa hapa mahali pa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie hivi, bado una kiburi kwa Mungu kweli? Bado una kiburi kweli? Unasema siwezi kuokoka, siwezi kufanya nini? Wewe Alafu wengine, unajua wengine mpaka shetani mwenyewe anakushangaa. Wako watu wengine ambao hata shetani mwenyewe anamshangaa kwamba hivi kweli hata wewe unachokataa kuokoka kwa lipi? Kwa sababu hata kwa shetani kwenyewe huzalishi. Uko kwa shetani lakini unaishi kwa hasara. Kwa sababu kama ni ulevi, unapenda pombe za ofa. Sasa wewe ni mlevi kweli? Unaenda unakaa karibu na mlango wa baa kusalimia watu, karibu papa. Umekuja baba, moja tu. Mama unakaa karibu na mlango, kila anaingia shemeji, umekuja shemeji. Wewe huna akina mjomba, wote ni shemeji. Anaingia baba na meno mawili shemeji. Anaingia kijana shemeji. Yaani wewe kila mtu shemeji, upewe pombe za ofa. Alafu na wewe wanasema walevi wanyoshe mikono, wewe unanyosha. Wewe bora ungejiokokea tu, maana hata kwa shetani kwenyewe huna faida. Ndio, kuna watu wakifika jehanamu, Biblia inasema watalia kilio cha kusaga meno. Unajua kwa nini? Atatafuta kilichompeleka jehanamu hakioni. Pombe za ofa. Wanawake aliondoka nao mizoga. Anasubiri walewe ndo ajiokotee mizoga. Maana kutongoza kwenye ajui, we unajua dada, unajua. Anajua nini? Anajua we ni fataki. Anajua we ni jitu ambalo halijiheshimu. Limetolewa ufahamu. Si bora uokoke tuje kwa Yesu jamani. Na wengine umri wako umeshaenda. Unaenda ile miaka ambayo kuna clip moja nimetaja miaka lika, inaitwa lika, kwamba kuna miaka kutoka 0 mpaka 13, miaka ya sijui kila kitu nataka kujua. Kuna miaka ya 14 mpaka 45, miaka ya ujuaji. Yaani yeye anajua kila kitu. 45 mpaka 59, miaka ya majuto. Kila mtu anasema ninge. Yaani ningerudi shule saa hizi, ningesoma, ningekuwa sijaoa, ningetulia kutafuta mke, nisingebeba kavuvuzela haka. Mama naye anasema yani ningekuwa narudisha usichana wangu, ningetafuta baba mmoja aliyetulia, sio huyu Boko Haramu Alishababu ananipiga mingumi kila siku. Yani ninge kila mmoja anajuta. Ni kipindi cha majuto. Lakini kuanzia 60 na kuendelea ni miaka ya waliokata tamaa. Wanawaza kufa. Yaani utasikia nikifa mtanizika Urambo, nikifa msigombane, nikifa ile nyumba ile itakuwa ya nani, nikifa nye watoto mnagombana nikiwa hai, sasa nikifa. Yaani mawazo yake yote ni kifo kifo. Anawaza kifo tu. Hey, eti fulani amekufa, tumebaki na wengine tutakufa. Miaka ya waliokata tamaa. Sasa wako watu mna miaka ya waliokata tamaa, bado tunahubiri habari za wokovu, mtu hatuelewi. Naye anasema hey, mimi mnataka ni wewe. Kwa umri huo raha gani utakayopata sasa? Raha gani? Kwani usizeke kwa Yesu? Usifie mikononi mwa Yesu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya waenda mbinguni. Haleluya mnaotegemea kumpa Yesu Kristo leo. Jina la Bwana libarikiwe. Piga makofi mengi. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kilicholeta mateso na shida ya wana wa Israeli wakajikuta wako Misri nini? Njaa. Wakajikuta wako pale, wakatumwa waende wakatafute chakula. Kumbe Mungu alivyo wa ajabu, walikafanyia mbaya kadogo kao, kumbe hako ndo kanakuwa kakombozi. Siku zote nawaambiaga watu wa Mungu, Mungu akiwa upande wako usiwe na mashaka. Hata wakushambulie kiasi gani, baraka za Mungu zitafuatana na wewe. Hata wakufanyeje, baraka za Mungu zitakuwa upande wako. Niko nazungumza siku moja na wachungaji wale ambao wanafanya rotation ya kuzunguka Huyu anachunga hapa, huyu anachunga pale, anachunga pale. Nikawaambia usimchukue askofu kwa sababu kakutuma kwenye kanisa kama, maana tuko tukanisa twingine mifupa. Mifupa kweli kweli. Yaani una waumini ambao hawakukumbuki mchungaji. Yaani wakija nyumbani kwako ni kuleta umbea. Fulani na fulani mchungaji, fulani wanywe chai waende. Yaani tule tulambo tweusi tule kwamba kanaenda kwa mchungaji, ni umbea tu. Kuna tukanisa kuchunga, unahitaji umuombe Mungu aongeze wito. Haleluya. Unamwambia Mungu wito ulioweka ni mdogo kwa watu hawa, ongeza kidogo. Kabisa. Yaani una watu wengine wana uwezo mkubwa mle kanisani, lakini wakienda kwenye vyombo vya sadaka korokoto korokoto. Na usiombe Mkristo mmoja akabahatika akakupa kasutu kapendeza kama ulivyopendeza baba, anasema huyu ana kila kitu, ndio tumpage ana kila kitu. Kila kitu wewe ulipeleka vingapi katika hivyo vitu? Sasa nikasema unaweza kupelekwa kwenye usharika ambao tukasema huu kwa kweli ni kama adhabu. No! Mungu aliyekuita kwenye huduma atakuwa pamoja na wewe. Atainua kunguru, atakutunza. Mungu hajawahi kumwacha mtu wake. Neema ya Mungu itakufuata popote. Amen. Wala usichukie wala usipaniki. Wakati mwingine mnagawa viwanja vya maduka, wewe wanakupa kaa pembeni, unasema jamani wateja watafika huku. Nataka nikwambie nyota yako itavuta wateja, itawaleta kwenye kona yako, watanunua. Vitu vitachukuliwa, mandazi yataisha, paka watakaposema huyu, hey, sio bure, ana Freemason, sio ana nini. Sawa. Mungu wetu ni zaidi ya Freemason. Mungu wetu ni mkuu kuliko mashetani. Baraka za Mungu wetu hazina majuto. Mungu akikubariki, baraka zake hazina masharti. Baraka za shetani ndio zenye masharti. Utainuka usile na ndugu zako. Utainuka usivae viatu. Utainuka usilale kitandani. Utainuka usifanye hiki. Hasa faida ni nini sasa? Kama nikiwa na hela nitembee pekupeku. Sasa nilitafuta hela kwa ajili ya nini? Kama nikiwa na fedha nilalie kangozi ka afisi. Wakati nitakiwa nipate godoro niwe najinyosha hapo, nilalie kangozi ka afisi. Kuna mzee mmoja alikata shauri kwenye mkutano, ameteswa na shetani na masharti, analala kila siku kwenye pipa la maji. Wakimuona anaendesha mavyetu barabarani, wanamheshimu, shikama baba, kumbe pipa linamsubiri usiku. Yaani alikuwa anachukia usiku ukifika, maana anajua wakati wa kuingia kwenye pipa umefika. Sasa wewe una fedha unalala kwenye mapipa. Una fedha, una masharti ambayo yanasema usisaidie ndugu zako, usifanye nini, utafilisika. Sasa kama huwezi mali zako kuwalisha ndugu zako, kuna haja gani ya kuwa na mali sasa? Kwa sababu Mungu anatupa pesa sio kwa ajili yako peke yako. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie hivi kweli maisha yako yote uliyoishi Tabora huvijui hivyo kweli? Kweli ushamba hauna kwao. Hivi vinapita kila siku, unaacha mahubiri unaangalia vile. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo faida ya kuchuma mali pamoja na Bwana inakufanya ule na ndugu zako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe kule kale kabwana mdogo waliko kausa, wamekausa walifikiri katakufa. Maana mmoja alitoa pendekezo tukaue kaka Yusufu, kanaota ndoto ovyo ovyo, kanatushirikisha. Nilikuwa nafundisha semina mahali nikasema sio kila mambo ya kushirikisha watu. Mnasikia nyie mabinti? Mabinti mko hapa? Sio kila jambo jema uende kuwashirikisha wenzako. Hey, fulani ananitafuta, anataka anioe, sijui nimkubali. Wakati huyu unayemwambia na yeye alikuwa anamnyemelea huyo huyo. Ndio maana kuna mabinti mpaka leo hamujaokoka, hamujaolewa, kinachokuponza mdomo wako. Hey, unafikiri sasa ndio unatangaza umaarufu. Ananitafuta, jana amenisindikiza mpaka nani, akaniletea na zawadi, anajipendekeza, sijui nimkubali. Wakati mwenzako naye anamtafuta anasema, hey, wewe umekosa wanaume ndio wakuolewa naye yule. Moyo anasema, hey, Mungu, si yule mdirect kwangu huyu mzembe huyu.
Unakuja kushangaa aliyekuwa anakuambia hafai ndio kesho wanavalishana pete, wanaenda. Unasema mwenzangu, mbona sasa soko siku hizi linasumbua mwenzangu. Niliona wacha tu anioe hivyo hivyo na ubaya wake. Wewe endelea kutafuta wazuri. Sio kila jambo la kushirikisha watu. Mengine wafanyie surprise. Washangae tu nawapa kadi ya harusi. Mlikuwa chumba tangu lini? Ah, huyu mbona mwaka wa pili? We nani hatukujua? We njoo kwenye harusi. Ulitaka uharibia, hakuna kuharibiwa hapa. Sasa we mdomo wako wakwambia kila mtu, kila mtu. Oh, mimi nataka kwenda Ulaya. Wewe watakupiga kichomi wewe. Pata kwanza visa na tiketi. Siku kwa uwanja wa ndege ndo wanasikia post. Ndo napanda ndege naenda Marekani. Ha, unaenda saa ngapi hatukujua? Amen. Sio kila jambo la kumwambia mtu. Mengine ni siri yako na Mungu aliyesema na wewe. Haleluya. Hicho kielele cha kumshirikisha kila mtu umepoteza bahati. Yusufu anamwambia kaka, mimi niliota masuke makubwa makubwa. Yeye hajui tafasiri, kaka yake ameonyesha tafasiri tayari. Masuke makubwa. Yanasujudia kadogo. Wewe hapa ndio kadogo, sisi ndio makubwa. Utaisoma namba. Wakasema ngoja tukaue. Alikuwepo muovu aliye na nafuu. Si unajua kuna wengine ni waovu ila wako na nafuu kidogo. Wanasema hata kwenye kundi la majambazi wapo eti warokole. Eti wale warokole ni wale wanaosema tusimuue jamani, tusimuue. Kesho na kesho kutwa tena tutarudi tena kuchukua hela. Eti wale ndio majambazi warokole. Wana kamoyo kidogo ka huruma. Hey. Nacheza na wokovu huko hivyo kweli. Hasa wako watu ni waovu ila wana kaunafuu. Muovu mmoja aliye nafuu katikati yao akasema jamani tusimuue ila tumpige bei aende mbali. Ndio muovu aliye nafuu. Kwa hiyo lile wazo likapokelewa la muovu aliye nafuu. Si unajua hata vijana wanaotandika mimba na kukataa na wenyewe wako walio nafuu na wabaya. Walio nafuu wanasema nitalea mwanangu ila wewe sikuoi. Waovu wabaya wanasema sitaki kusikia mimba wala mtoto sikujui. Hawa ndio waovu completely. Sasa wale wakampiga bei akaenda. Mungu alikuwa pamoja na Yusufu hata akiwa utumwani. Amefika kwa Farao. Biblia inasema kibali cha Bwana kilikuwa juu yake. Miongoni mwa wale akapewa nafasi kubwa. Kila walipompiga vita, Mungu alipigana pamoja naye. Mkubali Yesu leo aondoe mikosi yako. Mkubali Yesu leo aonyeshe uwezo wake juu yako. Wakati mwingine unalaumu, mimi sina nini. Umemkosa Yesu mwenye baraka. Jioni ya leo nataka niombe kwa ajili yako ili hiyo mikosi na laana ikuondoke. Ndio maana kile unachokifanya hakiendi. Hata vitu ambavyo hujafanya wewe wanakusingizia. Nini? Kibali, neema ya Mungu juu yako haipo. Unabaki tu kulaumu watu. Wananisingizia, wananionea, na mkosi gani? Kila nayechumbiwa ananiacha, kila biashara ninayofanya haiendi. Vitaendaje mkono wa mwenye baraka haupo juu yako? Umemkataa Mungu alafu unataka ufanikiwe. Umemkataa Mungu na unataka baraka zake. Umemkataa Mungu kwamba huwezi kubadilika. Rafiki, unapokataa Mungu unakataa baraka zake, unakataa uponyaji wake. Hebu jioni ya leo fika mahali useme no, yatosha. Mungu uliyekwenda na kina Yusufu, nataka niende pamoja na wewe. Mungu uliyewasaidia wengi, nataka niwe pamoja na wewe leo. Na mimi Mungu aliyesafiri na Yusufu kwenye nchi ya mateso ukampigania, wewe ndiye anayekuhitaji kwenye maisha yangu leo. Nimechoka kukaa peke yangu, nimechoka kuishi peke yangu, nimeteseka yatosha. Hey, Yesu nisaidie. Nilikataa lakini leo nakubali, na Yesu atakuwa juu yako. Nataka nifanye maombi haya kwa ajili yako. Kesho tutaanzia hapa na kuendelea. Naomba tusimame. Tusimame. Tusogee, tuwe karibu kidogo hapa, nifanye maombi kwa dakika mbili ngapi? Tusogee, wengine tuko huko, hebu wote tusogee tuje hapa. Wengine tuko nyuma kule, naomba tusogee kidogo. Ehe, iwe mwisho kwa mtoto huyu hapa, kwa mama huyu hapa. Wote tusogee, tujivute kidogo. Unajua kuchukua hatua mahali ulipokaa kusogea ni hatua ya imani. Ni hatua ya unyenyekevu mbele za Bwana. Usiseme mimi nimesikiliza panatosha hapa.
Ataniombea hivi hivi, kwani lazima nisogee mbele? Rafiki, kiburi nacho hakilipi. Sasa ukiwa na kiburi kwenye mkutano kitakusaidia nini? Umesikiliza vizuri, kusogea tu niweze kukuombea. Mimi hata sifanyi jambo lingine lolote zaidi ya kukuombea. Baraka za Mungu ziwe pamoja na wewe. Mkono wa Bwana uwe juu yako. Nguvu ya Mungu isikuache. Nataka niombe kwa ajili yako sasa. Sogea hapa tuweze kufanya maombi haya. Njoo tufanye maombi haya. Nataka nikuombee. Niombe kwa ajili yako. Neema ya Mungu iko juu yako leo. Ameyatuma mahubiri haya ya utangulizi ili tuweze kusema na wewe kabla tujaanza kuhubiri mahubiri yenyewe. Nimekupa utangulizi huu, lakini kwenye utangulizi huu Mungu amesema nawe. Amesema na moyo wako, amesema na maisha yako, amesema nawe vile ulivyo. Na wewe mwenyewe unasema kweli kabisa, mchungaji, haya maneno yalikuwa ya kinabii. Vitu vingi ulivyoongea ndio maisha yangu yalivyo. Utafikiri watu wamekusimulia, utafikiri watu wamekuambia mambo yangu. Ni kweli ndivyo nilivyo Bwana. Ni kweli Mungu ameniona. Ni kweli Mungu amelituma neno lako liseme nami. Nami nimesema nawe, nimeachilia kila kitu toka kwenye moyo wangu, kila ambacho Mungu alitaka niseme na wewe. Na ukiona Mungu ameshagusa maisha yako, ujue Mungu amekupendelea. Katika wengi waliosikia ujumbe huu, wewe ndiye Mungu anataka kusema nawe. Wewe ndiye Mungu anataka kutenda mambo ya ajabu. Wewe ndiye Mungu anataka akuponye jioni ya leo, asababishe wokovu kwenye maisha yako. Nami nataka niombe kwa ajili yako leo. Inamisha kichwa chako mahali ulipo. Inamisha kichwa chako. Nataka niombe kwa ajili yako uliyesikia ujumbe huu. Unasema, mtumishi wa Mungu, nimeguswa. Mtumishi wa Mungu, omba kwa ajili yangu. Neema hii isipungue kwangu. Neema iwe pamoja nami. Yesu aweze kunisamehe. Nataka niombe kwa ajili yako sasa. Unayetamani nikuongoze sala hii, Mungu akusamehe yaliyopita yote huko nyuma, ayaweke sawa. Yeye yuko tayari kukusamehe. Yeye yuko tayari kutenda haya. Niko tayari kuomba kwa ajili yako. Naomba tushushe sauti kidogo, tushushe sauti kidogo ili watu wanisikilize. Nataka niombe kwa ajili yako sasa. Wewe ambaye uko tayari, nifanye maombi haya kwa ajili yako. Nifanye maombi haya kwa ajili yako leo. Yesu akusamehe, akutakase, akufanye mtu mpya. Unasema, mchungaji, naomba Mungu aweze kunisamehe, aweze kunirehemu. Inua mkono wako juu nifuatishe maneno haya. Unayetamani niombe kwa ajili yako, unasema mimi niko tayari kukabidhi maisha yangu kwa Bwana Yesu, yawe mapya kuanzia leo, anitakase, anifanye kiumbe kipya, asamehe dhambi zangu zote, asamehe maisha yaliyopita huko nyuma, anifanye mtu wa tofauti kuanzia leo. Unataka nikuongoze sala hii ya toba? Inua mkono wako juu, juu sana. Naona mikono ya watu wengi sana, sijui kama mmenielewa. Nataka wale ambao wako tayari, wako serious na maombi haya, wanataka niwaongoze sala hii, wasogee hatua, wanikaribia hapa kidogo. Sogea hatua. Wewe ambaye uko serious, kama ulinyosha mkono bila kujijua, wewe naomba ubaki, tutashughulika na wewe kesho. Kama ulinyosha bila kuelewa, wewe naomba ubaki. Kama ulinyosha ukiwa umeelewa, unachokifanya unakijua, sogea tufanye maombi haya kwa ajili yako. Amen. Amen. Tubaki hapo. Amen. Amen. Sogea, sogea tufanye maombi haya. Sogea tu tufanye maombi haya. Mungu yuko tayari na watumishi wa Mungu wako hapa. Tutakuombea. Tutaomba neema juu yako. Mungu anaenda kukurehemu, anaenda kukusamehe. Uliyepita mbele, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, umelituma neno lako liseme na maisha yangu. Ndivyo nilivyo. Wewe unaniona, wewe unanifahamu. Maisha yangu yote yako wazi mbele zako. Umelituma neno lako, halijarudi bure, limerudi na moyo wangu. Nimekuja kwako, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Kuanzia leo, kuanzia leo, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Kuanzia leo uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe na kunipokea. Kuanzia leo ninapokea msamaha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Weka mkono wako kifuani. Tunataka tuombe kwa ajili yako sasa, kwa sababu kama kulikuwa na madhabahu ya shetani ndani yako, tunataka iondoke. Bwana aweke madhabahu yake ndani yako, aweke madhabahu ya kwake ndani.
Biblia inasema akitusamehe dhambi, anatuponya na magonjwa yetu pia. Akitusamehe dhambi, anaondoa na matatizo na shida tulizokuwa nazo. Ndio kazi yake Mungu wetu anayoifanya kwa ajili yetu. Na leo tunaenda kuomba kwa ajili yako ili Mungu akusaidie udumu katika wokovu, usirudi nyuma. Na kama kulikuwa na mateso na magonjwa yaweze kukuachia kwa sababu umekuwa mtoto wa Mungu leo. Kama kulikuwa na laana na mikosi, iondoke katika jina la Yesu. Kama kulikuwa na mizimu, iondoke katika jina la Yesu. Maana uwezo wa nguvu zake uko tayari kutembea hapa, uko tayari kutenda muujiza wake katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Tukae kwenye mistari wakati tunaomba kwa ajili ya hawa waliompa Yesu maisha yao, na tutaendelea kuwaombea na mambo mengine, maana tunajua mtu akisha kuja kwa Yesu anapaswa kufunguliwa pia na vifungo vingine. Ndio maana tunawaombea hapa. Ni muhimu sana baada ya kumpa Yesu maisha ufanyiwe maombi ya deliverance na uponyaji wa kiroho, ili uweze kukombolewa kwenye mambo ya kiroho na mambo ya kimwili pia, ili Yesu aweze kufanya maisha mapya ndani yako, uwe kiumbe kipya. Watu wengi wanaokoka wanarudi nyuma kwa sababu kuna vitu vinakuwa vilichowashikilia, alafu hatukuomba kwa ajili yao. Tuliwaongoza sala ya toba peke yake. Lazima tukuombee, hasa wakati tunaomba kwa ajili ya hawa. Kama wapo na wagonjwa ambao wanataka tuombe kwa ajili yao, hawako miongoni mwa hawa hapa, wako kule, unaweza na wewe ukaja nyuma ya hao ili tufanye maombi haya kwa pamoja. Muda wetu umeenda. Na wewe panga mstari kule nyuma, tutakuombea, tutakufikia. Watumishi wa Mungu, naomba tutashuka tuweke mikono juu ya watu wachache ambao utawafikia. Tushuke tuweke mikono juu yao. Watu wachache ambao utawafikia, weka tu mikono juu yao. Omba rehema, omba utakaso, omba nguvu za Mungu zitembee ndani yao. Omba Mungu aponye maisha yao, maana wengine mbali na wokovu, lakini pia miili yao ina madhaifu. Wengine ni wagonjwa, wengine wanasumbuliwa na nguvu za giza, wengine wana shida mbalimbali. Hebu tuweke mikono juu yao. Tukikaa kwenye mistari tuko wengi, tunaweza kumaliza mara moja. Tuombe kwa ajili yao, nguvu ya Mungu iende kutembea. Kabla tujaweka mikono juu yenu, hebu omba maombi haya ya imani. Sema, Bwana Yesu, ninaamini ndani ya jina lako Yesu iko nguvu ya kuniweka huru mbali na mateso, mbali na magonjwa, mbali na mizimu. Itaondoka kwenye maisha yangu. Laana zote ziondoke kwenye maisha yangu. Mikosi yote iondoke kwenye maisha yangu.
Hallelujah.
Kama kuna mikataba kati yangu na mizimu na mapepo, ninaivunja katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Haina nafasi kwenye maisha yangu.
Yes.
Kuanzia leo, Roho Mtakatifu, tembea ndani yangu, uniguse, uniponye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Uniguse.
Amen.
Amen.
Weka mkono wako kifuani sasa wakati tunakuombea. Nguvu ya Mungu itaendelea kutembea wakati watumishi wa Mungu wanaweka mikono juu yako, na wakati tunakuombea sasa, nguvu ya Mungu inatembea. Nguvu ya Mungu inakuweka huru.
Yes.
Mateso, nguvu za giza, mapepo yanaanza kukuachia sasa.
Yes. Yes.
Magonjwa yaliyotumwa kwako, magonjwa ya kila namna, magonjwa ya kila namna yanaenda kukuachia sasa.
Fumba macho yako, fumba macho yako. Fumba macho yako, fumba macho yako. Fumba macho yako, fumba macho yako. Yes.
Mapepo na mizimu ya kila namna inaenda kuondoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Katika jina la Yes. Okay. Pokea.
Ninatuma moto sasa, natuma moto sasa, ukateketeze kila mapepo. Toka katika jina la Yesu, toka tangu sasa.
Toka. Toka kwa jina la Yesu.
Natuma moto sasa, natuma moto sasa, natuma moto sasa, natuma moto sasa.
Yes. Toka katika jina la Yesu.
Mapepo, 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 toka, toka tangu sasa.
Toka katika jina la Yesu. Pokea.
Ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto sasa.
Pokea. Kwa jina la Yesu.
Vifungo, nguvu za giza, mipepo, mizimu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mwachilie binti huyu, mwachilie binti huyu, mwachilie binti huyu.
Yes. Yes. Yes.
Natuma moto, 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 toka tangu sasa, toka tangu sasa.
Yes. Yes. Pokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haya, natuma moto, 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 moto.
Yes, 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 yes. Yes.
Natuma moto ukateketeze, ukaharibu kila mipango ya ibilisi, mizimu iliyo ndani yake, mapepo yaliyo ndani yake.
Yes. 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 Pokea kwa jina la Yesu.
Achia, toka tangu sasa, toka tangu sasa.
Yes. Yes.
Haya mizimu, mwachie mama huyu, mwachie baba huyu, achia mizimu, achia, achia mapepo mliokamata nafsi yake na kupeleka makaburini.
Yes. Yes. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya.
Ninakuamuru sasa, hama,
Haya. Kwa jina
Jina la Yesu.
Hama.
Kwa jina la Yesu.
Toka tangu sasa.
Pokea baba.
Hama.
Kwa jina la Yesu.
Toka tangu sasa.
Haya.
Toka tangu sasa.
Mapepo.
Toka tangu sasa.
Kwa jina la Yesu.
Natuma moto.
Kwa jina la Yesu.
Natuma moto.
Wahudumu, bebeni watu, wabebeni watu, wabebeni watu.
Ukaharibu kila mapepo, nguvu za giza, mizimu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Wabebeni watu, wabebeni watu.
Utakaswe.
Beba. Kwa jina la Yesu.
Utakaswe.
Haya.
Utakaswe.
Haya.
Utakaswe.
Haya. Haya.
Achilia moto.
Haya. Haya.
Achilia moto.
Haya.
Fire kwa damu ya Yesu.
Haya. Haya.
Fire kwa damu ya Yesu.
Haya. Kwa jina la Yesu.
Fire kwa damu ya Yesu.
Pokea.
Fire kwa damu ya Yesu.
Pokea.
Kwa damu ya Yesu.
Pokea.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Pokea. Yes.
Kwa damu ya Yesu.
Beba huyo, beba.
Mapepo hama.
Beba, beba. Kwa jina la huyu. Beba.
Wachilie wana wa Mungu hawa.
Haya.
Achilia wana wa Mungu hawa.
Pokea.
Achilia kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Roho Mtakatifu, pita ndani yake.
Haya. Wahudumu watu, beba, beba huyu.
Pita ndani yake.
Kwa jina la Yesu.
Pita ndani yake.
Kwa jina la Yesu.
Pita ndani yake.
Kwa jina la Yesu.
Pita ndani yake.
Beba, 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 beba.
Pita ndani yake. Pita ndani yake.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Beba, beba.
Robosa.
Kwa jina la Yesu.
Rebosa.
Haya. Haya.
Rikosa.
Moto. Moto.
Katika jina la Yesu.
Moto. Moto.
Katika jina la Yesu.
Moto. Beba, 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 beba.
Mapepo ya kutumwa, mizimu mliotumwa, kwa jina la Yesu, toka tangu sasa.
Peleka, peleka. Peleka ndani ya kanisa. Peleka ndani ya kanisa. Yes. Kwa jina la Yesu.
Hama tangu sasa.
Kwa jina la Yesu.
Achia.
Haya.
Natuma moto.
Kwa jina la Yesu.
Natuma moto.
Yes.
Natuma moto.
Kwa jina la Yesu.
Ukaharibu kila makazi ya mapepo, makazi ya mizimu, makazi yenu mizimu.
Haya. Haya. Pokea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Funguka.
Toka ndani ya binti huyu.
Funguka. Funguka.
Toka ndani ya binti huyu. Toka ndani yake. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Yes. Yeah. Pokea pepo.
Achilia moto. Achilia moto.
Ondoka.
Achilia moto.
Ondoka.
Achilia moto.
Moto. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Achilia moto.
Pokea uzima.
Achilia moto. Kwa damu ya Yesu.
Pokea uzima. Funguka.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Haya. Haya. Haya.
Yesu.
Haya. Haya mtoto.
Hebu
Achia. Achia.
dada mmoja. Dada mmoja wahudumu. Dada mmoja wahudumu. Wahudumu, dada mmoja aje.
Yes.
Dada mmoja aje.
Yes. Na kiatu hiki mwende nacho ndani.
Dada mmoja, dada mmoja. Dada mmoja aje.
Na mwende nacho ndani. Mwende nacho ndani.
Dada mmoja aje. Weka mkono juu ya binti huyo.
Kwa jina la Yesu.
Huyo huyo huyo.
Kwa jina la Yesu.
Yes. Weka mkono kwenye tumbo lake.
Johnny, Johnny, Johnny. Kwa jina la Yesu.
Kwenye tumbo lake. Kwenye tumbo lake.
Beba huyu. Beba.
Vifungo vilivyo ndani ya binti huyu kuanzia sasa.
Beba.
Vifungo vilivyo ndani ya binti huyu kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu.
Ninaving'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kamba zote zilizofunga toka tangu sasa.
Kwa jina la Yesu. Haya.
Unamkamata binti huyu kuanzia sasa.
Pokea.
Toka tangu sasa. Toka tangu sasa.
Hallelujah.
Toka tangu sasa.
Hallelujah. Hallelujah.
Toka tangu sasa.
Beba huyo. Beba huyo.
Vifungo toka ndani yake.
Kwa jina la Yesu.
Mwachie binti huyu.
Pokea.
Mizimu mliotoa ndani yake.
Pokea uzima wa kutoka.
Hama.
Kwa jina la
Hama. Hama.
Kwa jina la Yesu.
Umekalia kwa muda mrefu.
Funguka.
Afunguke kuanzia sasa.
Bwana Yesu wewe ni mwema.
Afunguke kuanzia sasa. Aweke huru kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kutana kutana naye.
Na kamba zote zilizomfunga ziondoke.
Kutana naye. Mapepo. Mapepo.
Ziondoke ndani yake.
Pokea mtoto huyu. Beba mtoto.
Kamba zote.
Kwa jina la Yesu.
Kamba zote.
Haya. Haya.
Kamba zote zimwachie kwa damu ya Yesu.
Haya. Haya. Pokea mtoto. Kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Amen.
Funguka. Haya. Huyu mtoto mbebe, nenda naye ndani.
Amen. Kwa damu ya Yesu.
Mama yake yule nenda naye ndani.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Nenda naye ndani ya kanisa.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Nguvu ya uponyaji tembea ndani yake.
Kwa jina la Yesu. Haya.
Kwa damu ya Yesu.
Haya. Haya. Haya.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Beba, peleka ndani.
Kwa damu ya Yesu.
Haya.
Nguvu ya uponyaji tembea ndani yake.
Haya. Mapepo.
Tembea ndani yake.
Mapepo.
Tembea ndani yake.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu ya jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Pita.
Kwa jina la Yesu.
Pita.
Kwa jina la Yesu.
Pita. Nguvu yako Jehova iwaweke huru. Iwaweke huru. Iwaweke huru. Iwaweke huru. Iwaweke huru. Kwa jina la Yesu. Iwaweke huru.
Asante Bwana Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe ni mwema kwa ajili ya mama huyu.
Iwaweke huru. Iwaweke huru. Kwa jina la Yesu.
Namweka mikononi mwako Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Angalia machozi yake.
Kwa jina la Yesu.
Angalia machozi yake.
Roho ya kufunguliwa ipite ndani yao.
Funguka mama. Funguka mama. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Waweke huru kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Wafunguliwe sasa kwa jina la Yesu.
Funguka. Kwa kijana wangu.
Wafunguliwe sasa kwa jina la Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu.
Wafunguliwe sasa kwa jina la Yesu.
Pokea uzima wa kutosha kwa jina la Yesu.
Wafunguke. Wafunguke kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Asante Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Wewe ni mwema.
Kwa jina la Yesu.
Wewe ni Bwana.
Roho ya uzima ipite ndani yao.
Asante kwa ajili ya kijana huyu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Achilia baraka.
Asante Baba.
Achilia uponyaji kwa damu ya Yesu.
Pokea. Pokea kile unachokihitaji.
Kwa damu ya Yesu.
Pokea uzima wa kutosha. Pokea magonjwa yote inayolaani kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Toka. Toka. Asante Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya kijana huyu.
Amen.
Wewe ni Mungu.
Amen.
Wewe ni Bwana. Wewe ni Mwokozi.
Hebu wote tulio mbele, hebu wote tuliopita mbele, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, sema asante Yesu kwa kunihudumia.
Nadai ulisema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtoto wako huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, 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 kwa jina la Yesu.
Umeniponya, umenigusa, umeniokoa, umenisamehe.
Toka magonjwa, toka pepo, toka mapepo, mapepo yanayomzuia kusoma. Haya, haya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kuanzia leo nawekwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, wewe ni Bwana. Kijana, yes, yes, bebeni huyu, beba huyu, peleka ndani, peleka ndani, hana nguvu kabisa.
Amen. Piga makofi mengi, piga makofi mengi, piga makofi mengi. Shangilia, shangilia kwa Jehova.
Peleka ndani,